Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani, kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bingwa wa mabingwa, asiyeshindwa na kitu, aliyenijalia mimi pamoja na wewe unayenitazama afya njema kabisa, tukiendelea kujifunza mambo mbalimbali muhimu kabisa katika maisha yetu, mambo ambayo yatatusaidia katika kupambana na changamoto tunazozipitia katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, biizni rabbil alamin, tumeandaa darsa hii, darsa muhimu sana, hususan kwa ndugu zangu ambao mna matatizo katika maisha yenu, mna ugumu wa riski katika maisha yenu, mna shida, dhiki mbalimbali zinawatatiza katika maisha yenu. Ndugu yangu mpenzi unayenisikiliza, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, ikiwa una matatizo ya riski, especially matatizo ya riski, riski yako shida, riski yako ngumu, riski yako mtihani, basi nakuomba ndugu yangu kuwa sambamba na mimi katika darsa hii niliyoiandaa biidhnillahi alkarim, ujifunze aina tano za dua mujarrab zinazoleta wepesi katika kupatikana kwa riski. Aina tano za dua, ndugu yangu mpenzi unayenitazama, ni mujarrab sana hizi dua ndugu yangu, zinazoleta wepesi katika kufungua milango ya riski. Ndugu yangu, dua hizi zina maajabu makubwa sana, especially kwa wewe ambaye riski yako imekuwa mtihani, riski yako imekuwa ngumu na unapitia matatizo mengi kabisa katika utafutaji wako. Ndugu yangu, awali ya yote nakwambia la taqnatu min rahmatillah, usije ukathubutu kukata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwa hakika hali ilivyo hakati tamaa au hawakati tamaa ila watu waliokufuru. Waliokufuru ndugu yangu ndio wanaokata tamaa. Muislamu mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi hata kwa bahati mbaya kukata tamaa, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa ndugu yangu, kwa hali yoyote itakayokuwa ndugu yangu, na vyovyote vile itakavyokuwa ndugu yangu, usije ukakata tamaa katika maisha yako, usije ukarudi nyuma katika mapambano ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona namna ambavyo unavyopambana katika kumuomba yeye. Yeye anasikia na yeye anaona, anakuona ndugu yangu, harakati zako unazopambana kumuomba msaada yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika na kuhakikishia ndugu yangu Muislam, ukiweka imani na yaqini, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia matatizo yako. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, ili dua hizi zikusaidie, uweze kuona matokeo bora kabisa ya dua hizi, uweze kuona matokeo chanya, matokeo ya ajabu katika kuzitumia dua hizi, lazima kwanza kuna mambo ushikamane nayo na kuna mambo uachane nayo, ili uweze kuona faida ya dua hizi nitakazo kufundisha hapa. Ya kwanza kabisa kushikamana nayo, hakikisha ndugu yangu wewe ni mswaliji wa swala tano, yani swala tano zisiwe zinakupita. Kuna baadhi ya watu Allah anawatandika bakora yake, anawatandika hasa bakora ya riziki. Riziki zao zinakuwa ngumu, riziki zao zinakuwa nzito, riziki zao zinakuwa mtihani baada tu ya wao kuacha swala tano. Ndugu yangu, usitegemee uwepesi wa maisha ikiwa swala inakupita. Ndugu yangu, usitegemee Allah akakufungulia milango ya riziki ikiwa wewe si mwenye kusali. Kumbuka ya kuwa mtu asiyeswali, baba yangu unayenitazama, hata tonge ya chakula anaiinua kupeleka katika mdomo wake, basi tonge ile inamwambia laanakallah, akulaani Mwenyezi Mungu, taakulu rizqallah, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu, wala tuaddi faraidhahu, wala hutekelezi faradhi zake anazozitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakikisha kwanza unaswali ndugu yangu, usitake Allah akutendee maajabu hali ya kuwa wewe ibada zinakupita. Ibada kwako inakuwa ni mtihani, ibada kwako inakuwa ni matatizo magumu mazito. Hakikisha kwanza ndugu yangu Muislam unashikamana na swala. Swala ukishikamana nayo biidhnillahil karim utaona maajabu makubwa sana. Lakini hakikisha ndugu yangu unajitenga mbali na maasi makubwa, mfano zinaa, Ushirikina, dhambi za kusema uongo wa makusudi kabisa, mtu anadanganya, kuteta watu na kusengenya watu. Haya mambo tujiepusheni nayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia miongoni mwa asbabu za mtu kuzuiliwa riziki yake ni kukithiri kwa maovu yake, kukithiri kwa madhambi yake. Madhambi anayoyafanya, madhambi anayoyatenda yanapokithiri, ndugu yangu, basi Allah huondosha neema kwa mtu yule. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi unayenitazama, jitahidi sana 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 kukaa mbali na maovu, alafu kuwa mwenye kushukuru. Ndugu yangu mpenzi unayenitazama, iwe la kheri shukuru, iwe la shari ni shukuru, kwa sababu Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua na nyinyi hamjui kitu chochote. Kwa hiyo wakati mwingine Allah atakuletea jambo la shari lakini lina kheri na wewe, au akakuletea jambo la kheri lakini lina shari na wewe. Allah anajua yale ambayo sisi tusiyojua. Nini unatakiwa? Unatakiwa uwe mwenye kushukuru juu ya kila hali itakayokukuta. Ndugu yangu mpenzi unaye nitazama, ridhia ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu utaona nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakachokufanyia. Msemaji mmoja anasema, ya sahib alham, ewe mwenye hamu kubwa ya huzni, maisha yako yameharibika, pesa kwako imekuwa ni mtihani, riski yako imekuwa ni mtihani. Innal hamma munfariju, anakwambia shida yako na stress ya moyo na dhiki ya moyo uliokuwa nayo ni yenye kufarijiwa. Baba yangu, abshir bi khairin, bishara njema ninakupa, bishara njema ninakubashiria siku ya leo. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji ni Mwenyezi Mungu, hakuna mfariji bora kama yeye. Idha bulit, Allah atakapokujaribu kwa mitihani kama hiyo, ulikuwa una riski, riski ikaondoka, unapambana kutafuta riski, riski Allah amechukua. Kuna watu wamekimbia familia zao, kuna watu wameacha watoto wao, kuna watu wamekimbia wake zao, kuna watu wamewaacha waume zao, wako masehemu mbalimbali kutafuta maisha. Allah awafanyie wepesi wa riski, lakini bado wanafeli, bado wanakosa. Idha bulit, Allah akikupa mtihani kama huo, fafiq billahi wardha bihi, kwanza kubali ile hali iliyokukuta, afuridhia hiyo hali iliyokukuta. La tayasanna, usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa. Fa inna sani Allahu, mwenye kuliondosha hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu, kuwa mwenye shukurani, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hiyo anayokupa. Idha kunta fi ni'matin far'aha, Allah ikiwa utamuomba kwa dua hizi ninazokufundisha, alafu akakufungulia milango ya riziki, basi kaa ukitambua, fa innal maasi tuzilu ni'ami, baba yangu, maasi, maovu, machafu yanakimbiza neema. Watu wengi neema zao zimewaondoka kwa baada ya kushikamana na maasi na machafu. Wadawima alaiha bishukri ilahi, Allah akikufungulia milango ya kheri, ishikilie ile milango ya kheri kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ilaha sari'un niqam, baba yangu unayonitazama, Mwenyezi Mungu ni mwepesi zaidi wa kuchukua neema zake pale tu anapoasiwa. Kwa hiyo jitahidi kushikamana na swala, kaa mbali na yale kabair, maasi makubwa, madhambi makubwa kama nilivyotangulia kuyasema, lakini shikamana na ibada mbalimbali, swala usiache, funga za saumu, unajitahidi kujipinda katika ibada. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, hii itakupelekea wewe dua zako ziwe mustajaba, dua zako ziwe ni zenye kujibiwa. Allah mwenye kusikia dua zako na Allah mwenye kupenda ulimi wako pindi unapomlalamikia. Sasa moja kwa moja nakwenda kukufundisha dua ya kwanza kabisa katika zile dua tano ambazo yeyote atakayeshikamana nazo dua hizi, ndugu yangu unanitazama, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya kheri na milango ya baraka. Sasa adabu ya dua hizi ndugu yangu, hizi dua tano nazokufunza zina adabu zake kabla ya kuanza kuzifanya dua hizi. Dua hii ndugu yangu mpenzi inakokotezwa zaidi, zinakokotezwa zaidi mtu aziombe wakati wa usiku, usiku wa manane. Sote tunafahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa manane huwa anashuka mpaka katika wingu wa kwanza, kisha anatunadi sisi, ndugu yangu mpenzi Muislamu. Anapotunadi nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema? Allah yuko katika wingu wa kwanza, anakuita wewe ndugu yangu mwenye matatizo, mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye mitihani. Nini Allah anakunadi na kusema? Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, wako wapi wenye dhiki niwaondoshe dhiki, wako wapi maskini niwape utajiri, wako wapi wenye maradhi niwape afya. Allah ananinadi mimi na anakunadi wewe ndugu yangu Muislamu wakati huo wa usiku. Kwa hiyo amka usiku. Baada ya kuamka usiku kuna adabu sasa za kuzifanya. Ni vizuri zaidi ikiwa mtu, si lazima, lakini ni vizuri zaidi usiku ule wa manane mtu akaanza na kuoga. Baada ya kuoga, chukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua udhu wako vizuri, unaswali rakaa mbili.
Ndugu yangu Muislamu, nisikilize vizuri kwa makini. Una swali rakaa mbili. Dua hii unaweza ukafanya hata mchana, haina masharti maalum. Unaweza ukafanya hata mchana, lakini bora zaidi ni usiku. Unasali rakaa zako mbili. Sasa hizi rakaa mbili utakapokuwa umeziswali, kama dua hii ninayokufundisha utaihifadhi kichwani, ni vyema zaidi dua hii ukaiomba katika sijda. Sijda zote mbili, sijda ya kwanza utakapokwenda kusujudu na sijda ya rakaa ya mwisho utakapoenda kusujudu, unaisoma dua hii mara nyingi kabisa katika sijda yako. Unaweza ukaisoma mara 3, unaweza ukaisoma mara 5, unaweza ukairudia mara 7, unaweza ukarudia mara 9, ama ukaisoma mara 11 ukiwa katika sijda. Kwa hiyo adabu ya kwanza kabisa, unaoga maji yako. Baada ya kuoga maji yako unapiga mswaki wako. Ukipata mswaki wa kijiti ni bora zaidi. Baada ya kupiga mswaki unachukua udhu wako uliokamilika. Baada ya kuchukua udhu uliokamilika, elekea kibla sasa, sali rakaa zako mbili. Unasema uswali rakaataini lillahi ta'ala. Unasali rakaa zako mbili. Katika sijda sasa pale baba yangu ndipo unapokuja kusoma dua hii. Nisikilize kwa makini ndugu yangu mpenzi unayenitazama. Soma dua hii katika sijda yako. Nini utasema? Utasema ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, man natlubu wa antal matlub, wa man narju wa anta sahibul karami wal jude, iftah li abwaba rahmatika wasahil li abwaba rizqika. Subhanallah, ndugu yangu Muislam, dua hii kaa ukifahamu ya kuwa unapoiomba katika sijda usiku wa manane inatetemesha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, inatikisa mbingu zote saba. Ndugu yangu, wewe haufahamu. Na ikizingatia zaidi, upo katika sijda, unasema maneno mazito kama haya, unamwita Allah ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, man natlube wa antal matlube wa man narju wa anta sahibul karami wal jud, iftah li abwaba rahmatika wa sahil li abwaba rizqika. Ndugu yangu mpenzi Muislam unayenitazama, uwe baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, ambaye una hakika riski zako ni ngumu, riski zako ni mitihani, riski yako inakupiga chenga, una mitihani mikubwa na mitihani mizito. Baba yangu nisikilize kwa makini, ninakusisitiza usiku wa manane kaombe dua hii ukiwa katika sijda. Fasubhana man sawaka faadalaka, utashangaa Allah atakavyokufungulia milango yake ya riziki na atakavyokumiminia baraka zitakazotoka uwingu wa saba huko katika ufalme mkuu, ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii haijawahi kumwacha mtu bure, wala hajawahi mtu mwenye kuiomba dua hii akatoka mikono mitupu. Kama kuna dua ambazo zinamfanya Mwenyezi Mungu anamuonea haya mwenye kuzisoma dua hiyo, ni pamoja na mwenye kuomba dua hii akiwa katika kusujudu. Allah hakuachi ndugu yangu Muislam, Allah hakuachi ndugu yangu Muislam. Amka usiku wa manane, lia naye Allah subhanahu wa ta'ala na dua hii, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, man natlubu wa anta al-matlub, wa man narju wa anta sahibul karami wal jud, iftah li abwaba rahmatika wa sahhil li abwaba rizqika. Subhanallah, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, ukiyafanya haya nayo kueleza, ukiyatenda haya ninayokueleza, billahi alaiki ndugu yangu, utashangaa, utashangaa ndugu yangu. Kama ni mfanya biashara, utaona biashara Allah atakavyozifungua. Kama unafanya kazi yoyote, utaona Mwenyezi Mungu atakavyokupandisha daraja katika kazi yako, atakavyoongeza kipato chako, atakayotia baraka katika kipato chako. Enyi mnaohangaika kwa waganga wa kienyeji, enyi mnaohangaika kwenda kulala makaburini kutafuta pesa za majini, enyi mnaoshinda mnavaa mapete katika mavidole yenu, lengo mpate mali za majini. Ndugu zanguni, yupo mfalme asiyefilisika, yupo mfalme asiyechoka. Yeye kazi yake ni kutoa na hana idadi wala hisabu katika utoaji wake. Anataka umuombe tu. La tasalanna ibna adama hajata, baba yangu, haja yako, shida yako, usimuombe kiumbe mwenzako, usitegemee jini akakupe mali, akakupe utajiri. Mnapata pesa zinazowapeleka puta. Mtu anapata pesa lakini ana kidonda ndugu kisiyopona, mpaka anakufa kidonda hiyo.
Kapata pesa anaambiwa kuna ruksa kutembelea gari. Kapata pesa hakuna ruksa kulala katika kitanda. Kapata pesa hakuna ruksa ya kuoa mwanamke, ukae hivyo hivyo bachela mpaka unapokufa. Ya nini haya masharti wakati kuna tajiri asiyefilisika, tajiri asiyeshindwa na kitu, anataka umuombe aweze kukupa? La tasalanna ibna adama hajata, haja yako usipeleke kwa kiumbe, kwa jini wala kwa mzimu wala kwa mwanadamu. Wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake daima iko wazi. Baba yangu, haifungwi milango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdhabu in tarakta suala, unapoacha kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anachukia. Ndugu yangu unanitazama, Mwenyezi Mungu anaghadhibika. Kwa nini umuombi Allah subhanahu wa ta'ala? Wa bunayya adama hina yusal yaghdhabu, mwanadamu ukimuomba anachukia, hapendi kuombwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mpenzi unanitazama, ukimaliza kusali raka zako zile mbili, hii dua unairudia tena kuisoma baada ya kutoa salamu, unarudia tena kusoma dua hii: ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, man natlube wa anta almatlube wa man narju wa anta sahibul karami wal jude, iftah li abwaba rahmatika wa sahil li abwaba rizqika. Subhanallah, dua nzito kabisa hii ndugu yangu. Dua imekusanya maneno mazito hii ndugu yangu, dua ambayo ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, nakwambia Muislam, Allah anaona haya kukutoa mikono mitupu ukiomba dua hii. Haya ndiyo mambo ninakuelezea na nakuhakikishia ndugu yangu Muislam, uwezi kuomba dua hii Allah akakuacha. Dua yetu ya kwanza katika dua tano ni dua hii, dua nzito kabisa ndugu yangu Muislam, dua ambayo yoyote atakaiomba dua hii katika sijda, ndugu yangu umefanikiwa, ndugu yangu umefaulu, ndugu yangu utaona maajabu, utapata riziki katika njia zisizotarajiwa, njia usizozitegemea, ukishikamana na haya ninayokueleza. Sasa baada ya kumaliza swala yako, unarudia tena dua hii kuisoma, aidha mara 3, mara 5, mara 7, mara 9 au mara 11, unaiomba tena hii dua. Baada ya kumaliza hapo, sasa mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa salatu zile Ibrahimia, ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu yangu Muislam, ukishamsalia mtume unamsalia kwa hii salatu Ibrahimia mara 100. Hii swala ya mtume hii niliyoisoma hapa unaisoma mara 100. Ndugu yangu Muislam, shikamana na haya ninayokuelezea, utakuja kuona baba yangu, utakuja kuona ndugu yangu. Wallahi sikwambii mambo ya masihara wala mambo ya upuuzi wala mambo ya lahwi, na kuelekeza mambo ambayo yatakufaa ukiyatenda na ukashikamana nayo, utasahau viringe vya waganga, utasahau viringe vya mtu mwingine yeyote. Daima wallahi alazim, ukifungua kiringe nyumbani kwako ukawa unasema na Mola wako, mganga mkuu akawa ni Mola wako. Wangapi tuna misala katika majumba yetu na hatusali? Nyumba yako tenga sehemu ya kusalia, ndio kiringe chako, kaseme na Mola wako yale ambayo ulikuwa ukamwambia mwanadamu mwenzako. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala usiku wa manane, mwambie Allah, wewe umeshuka, mimi ninaamini Allah umeshuka mpaka katika wingu wa kwanza, ninakuomba kadha, ninakuomba kadha, ninakuomba kadha, alafu uone. Wallahi Allah si mchoyo ndugu yangu Muislam, na Allah anatatua shida za watu. Ni sisi tu imani zetu zimekuwa ni chache, imani zetu zimekuwa mtihani. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu yangu Muislam, ni dua za aina tano mujarrab sana katika kumwepeseshia mtu maisha yake na kufungua milango ya riziki na milango ya baraka. Hii ni dua namba 1 nimekuleteni leo, insha Allahu taala. Allah akituwafikisha, kaa sambamba na mimi katika sehemu ya pili nitakapokuletea dua nyingine nzito sana ndugu yangu Muislam, ukishikamana nayo na ukaitenda vyema utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.